The inference one draws from my sacking is that raising the issue of abductions and extrajudicial killings must be terribly annoying to the president. It is no wonder that those closest to the president have variously been in different fora calling for my resignation and or sacking. From what I've stated above, it is clear that what the president has said about my not attending cabinet meetings is untrue and perhaps confirms what we have been seeing on social media, where many Kenyans are overwhelmingly doubting anything that the president says.
Karibu mpenzi mtazamaji, ujambo? Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, bado story ya Muturi CS, former CS ambaye alikuwa amepewa kazi CS Muturi, Justin Muturi ameweza kuondolewa kazi, na pia Ruto mheshimiwa president akasema ya kwamba kazi kubwa ambayo ilisababisha Muturi kuondoka ama kuondolewa kazini, in fact si ya kwamba nilimuondoa kazini, ye mwenyewe aligomea kazi. Lakini kwanza mpenzi mtazamaji, tuzungumzie swala la Muturi mwenyewe baba, the response ambayo ameweza kupea wanahabari pale ni kwamba Muturi anasema ya kwamba kuna barua niliandika mbili na nikafuatisha na ingine moja ya kumzungumzia rais ya, ili concerning na issue ya abduction na hali kadhalika. Utakumbuka video hiyo, kama hujaitazama tutakupea link pale kwa description ama iangalie angalie hapa PAP TV. Na mpenzi mtazamaji, Muturi anasema ya kwamba hiyo inaweza kuwa ni sababu tosha ambayo wale ambao ni wandani wa rais, wale ambao wanamzunguka waliweza kuonelea kuzungumzia swala la abduction ni kumkasirisha mheshimiwa rais, kwa sababu kuna watu ambao wanasema pengine mambo hayo yangezungumziwa chini ya maji, kwa sababu bado Muturi anasema ya kwamba mambo hayo rais ana claim ya kwamba aliyasolve, lakini Muturi anasema hakuna kitu kama hicho kimezungumziwa, kwa sababu hata kwa cabinet ambazo alimwandikia rais ya kwamba sitakuwa katika ama sitakuwa nikiattend hiyo mikutano, ni ya kwamba kwanza rais, nataka tuzungumzie swala ya mauaji ya vijana, familia ambazo zinapitia machungu na kutekwa nyara kwa watoto wao na familia. Na Justin Muturi anasema kwamba haijazungumziwa, japokuwa rais mwenyewe anasema kwa mkutano ambao ulikuwa tarehe 31 mwezi wa 3 2024, na wanahabari alisema kwamba tumeweza kutatua mambo haya na yamezungumziwa. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani, unaweza tuandikia pale, utuandikie maoni yako. Lakini swala la leo mpenzi mtazamaji, na nataka tuzungumze ni nani ambaye ana ukweli hapa, kwa sababu Justin Muturi anasema mimi nimeondolewa kazini kwa sababu sijakuwa niki enenda na yes sir, ile ambayo Rigathi Gachagua anasema ni kumwambia rais chochote unasema, ukisema left naenda left, ukisema right naenda right. Na mpenzi mtazamaji, Justin Muturi anasema mimi kuzungumzia swala la abduction peke yake ni swala ambalo limefanya niweze kuondolewa kazini. Naye rais kwa upande wake anasema ya kwamba mimi hata sikumuondoa, kitu ambacho alikifanya Justin Muturi ni yeye mwenyewe alijiondoa kazi, kwa sababu hata kazi ambayo nilikuwa nimempea wanasheria alisema ya kwamba haiwezi na inamlemea kwa sababu hajakuwa na enough time ya kupractice kazi yake. Kwa hivyo nikaamua nilipoona ameelemewa nikamjaribu kumpersuade ama ile kujaribu kumzungumzia, jaribu kufanya hii kazi, unaiweza, ijaribu tuone. Lakini finally Rais William Ruto anasema nikaona ya kwamba mtu huyu kabisa kabisa amelewa. Mpenzi mtazamaji, kabla tujaendelea na kuomba utupige support kwa kuchukua simu yako na kudial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Kindly subscribe, comment, share, na to the returning subscriber, I salute you. Thank you for taking us this far. PAP TV ni yako na PAP TV ni yetu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kitu ambacho rais anasema ni ya kwamba Justin Muturi mwenyewe alijimfuta kazi, na pengine kidogo tuzungumzie swala hilo. Je, baada ya Justin Muturi kuona ya kwamba the government might be unpopular ama mambo yake hayasikizwi, tukitumia maneno ya rais ya kwamba Justin Muturi alijifuta kazi kwa kususia mikutano ya cabinet. Je, mpenzi mtazamaji, kuna uwezekano Justin Muturi pengine alikuwa amechoka na serikali ambayo haimsikizi na akaamua kujiondoa, ama kwa kweli kuna watu wa ndani wa mheshimiwa rais ambao walihakikisha kwamba Wanasukuma huyu jamaa Justin Muturi aweze kuondoka ndani ya serikali. Na kwa nini mambo ya abduction kulingana na Justin Muturi, mpenzi mtazamaji, hayapewi uzito? Kwa sababu anasema hata baada ya kuandika barua na kuweza kuzungumza pale, izungumziwe pale cabinet, hawakuonyesha uzito wa jambo hilo. It was not on the interest ya rais ama cabinet kuzungumza mambo kama hayo. Pengine waliassume mambo haya yanaweza zungumziwa mahali pengine na si cabinet. Je, mpenzi mtazamaji, kuna uwezekano kama huo? Nataka kwanza tuzungumzie swala hilo, lakini kwanza, mpenzi mtazamaji, tuulizane ni nani sasa anasema ukweli, kwa sababu mtu yeyote ambaye serikalini ako ndani ya serikali na anajaribu kushape serikali ama kutengeneza serikali iwe mzuri ama kuonya tabia ambazo haziko sawa, anaondolewa ndani ya serikali. Basi ni nani ambaye atakuwa akiadvise uongozi ama serikali iliyoko? Kwa sababu kwa mfano tukizungumza mambo ya opposition, already wameuchukua opposition uko ndani ya serikali, na mpenzi mtazamaji, wale ambao wanazungumza kinyume cha serikali wanaondolewa ndani ya serikali. Je, mpenzi mtazamaji, unafaa kunyamaza? Kwa sababu 48 Laws of Power kuna sheria moja inasema you cannot outshine the master. Je, viongozi wanafaa kunyamaza? Kwa sababu nataka uangalie sacrifice ambayo Justin Muturi ameifanya, ya kwamba anasema nimeifanya hivyo si kwa sababu yangu mimi, nimefanya hivyo kwa sababu ya wananchi. Je, mpenzi mtazamaji, wa viongozi, kwa sababu at the end of the day wataondolewa, inafaa anyamaze, mambo iende venye iko, alafu tufuate kile ambacho mkuu wa majeshi CDF alikizungumza, asema tugoje 2027. Je, are we supposed to be shaping the government of the day, sisi kama viongozi na sisi kama wananchi, kabla ya term ya uongozi? Kwa mfano Mheshimiwa Rais kama hajafikisha miaka yake 5 na uchaguzi ukafanywa, hatufai kuzungumza, tunafaa kunyamaza, mambo yawe mabaya ama mambo yawe mazuri, tunafaa kunyamazia mambo hayo, tungoje IEBC itupe another government, ama inafaa kufanyikaje? Kwa sababu watu wote ambao wamekuwa wakizungumza kushape the government hawajakuwa na kazi rahisi, hawajakuwa na amani, wamekuwa wakiondolewa. Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. Jinsi ya kutusupport ni kusubscribe, kucomment na kushare. Endelea kushare video zetu, alafu una comment pale, unatuachia like, alafu kama unataka kwenda zaidi kutupiga support, unatutupia kakitu tunalipa wifi, ni kudial star 802 hash, account 845124, star 802 hash, account 845124. Tupatane kwa the next video, but kwanza nataka usikize video ya both the President William Ruto na former CS Justin Muturi wakizungumzia swala la kwa nini niliondolewa kazi, kwa nini alitoka kazi na mambo kama hayo, alafu wewe mwenyewe utuandikie pale, are we supposed to shape the government wakati tuko ndani ya serikali, ama tunafaa kungoja uchaguzi ili tuweze kumuondoa na kuweka kiongozi aliye bora? Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni umuhimu na maoni yako yanaendelea kutusaidia kwa sababu sasa tunaendelea kugrow kama PAP TV. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a. Asante kwa kutazama, tupatane kwa the next video, but kwanza sikiza Justin Muturi na Mheshimiwa Rais wakizungumzia swala la abduction, kuondolewa mamlakani, kubadilisha na hali kadhalika.
Nikampatia kazi ya waziri, lakini hata wewe unajua. Sasa hapo katikati akagoma kuja katika baraza la mawaziri. Sasa mimi nataka nikuulize wewe, ni mimi nilimfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Sasa wewe ni waziri, baraza la mawaziri umeigomea. Wote.
How then, how possible would it be that the president calls that director and my son is immediately released? I dare to say that it is evident that to date, none of them has ever denied any of the contents of the statement that I recorded with the DCI, which is material evidence should there be a judicial process. There is no doubt that I was sacked because of my stand, a very firm stand on the abductions, on the issue of abductions and extrajudicial killings, and not because of the so-called absconding of cabinet meetings. But I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. For I will never tire of fighting for the rights of the people of this republic.
No matter what it costs. Thank you, ladies and gentlemen.
Impossible to work with the people who are in your team. You must give them a chance. So I gave Bwana Muturi, nilimpatia kazi kama mkuu wa sheria. Yeye mwenyewe alinieleza ya kwamba hii kazi kwa sababu hajakuwa practice kwa muda mrefu, kwa sababu alitoka huko kwa kuwa magistrate, akaenda bunge, akakuwa mbunge, akakuwa speaker, akasema ile kazi kidogo inamlemea. Yeah? So nikakaakaa kidogo, nikaona kweli amelemewa na ile kazi, lakini makosa pengine ni yangu, nilimsindikizia, I persuaded him, nikamwambia, "No, no, it's okay, fanya tu hii kazi, nafikiri haitakulemea." Lakini kwa muda nikaona kweli imemlemea, so nikasema, "Okay, wacha nimbadilishie kazi." Nikampatia kazi ya waziri, lakini hata wewe unajua sasa hapo katikati akagoma.
This is because, ladies and gentlemen, apart from the fact that I was personally affected, there are several Kenyan families, friends, and relatives of Kenyan youth who still are missing. Others have been found dead, and others released after undergoing a lot of torment. The third cabinet meeting took place on the 11th of March, 2025 at State House, Nairobi. And like in the other two, I had been invited and sent the agenda for the day. The item on abductions and extrajudicial killings was still missing on the agenda. Once again, I wrote directly to the president in a letter dated 10th of March, again referring to the previous two letters and reiterating my position. And I did beseech the president this time around to direct that the vexing issue of abductions and extrajudicial killings in our country be prioritized and placed on the agenda for any future cabinet meetings. Ladies and gentlemen, to date, the president has never acknowledged receipt nor responded to any of my letters, clearly thereby indicating that the matter of abductions and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. After each cabinet meeting, as you all know, we, and I in particular, regularly receive, without failure, a dispatch from the cabinet indicating all the matters that had been discussed and the decisions thereof, but the matter of abductions and extrajudicial killings has never been discussed. I was therefore, like many Kenyans, was surprised to hear the president on live television on the evening of 31st of March stating that the issue had been discussed in cabinet and had been resolved. Since my reasons for not attending cabinet are clearly stated in the letters that I have referred to, the inference one draws from my sacking is that raising the issue of abductions and extrajudicial killings must be terribly annoying to the president. It is no wonder that those closest to the president have variously been in different fora calling for my resignation and or sacking. From what I've stated above, it is clear that what the president has said about my not attending cabinet meetings is untrue and perhaps confirms what we have been seeing on social media, where many Kenyans are overwhelmingly doubting anything that the president says. It was shocking.